Kutokana na maswali niliyoulizwa, hili ndio jibu lake, kwamba niliulizwa unawezaje kumziwia mbaya ama mchawi asiingie kwenye nyumba yako. Ziko njia nyingi na watu wanatoa mafundisho kila siku. Lakini mimi wacha na mimi nichukue fursa ya kuweza kujibu swali hili. Ziko njia nyingi ya kujikinga, njia nyingi za kujikinga, kujilinda, lakini kuna njia ambayo unaweza ukamziwia mbaya asiingie kwenye eneo lako la nyumba ama eneo lako la biashara kwa njia rahisi sana ambayo unaweza ukaifanya wewe mwenyewe. Hebu chukua chumvi, chukua chumvi ile ya mawe. Siku hizi naona sizioni sana madukani, lakini kwenye magenge au masokoni inapatikana. Chukua chumvi ya mawe kama kijiko kimoja ama vijiko vinne. Kachukua ubani, ubani wa kawaida, changanya na hiyo chumvi. Alafu kama eneo hilo ni la kwako unaloishi, chota kijiko kimoja kimoja, yaani ukishachanganya alafu gawanyisha mafungu manne, alafu utaweka kila pembe moja fungu moja. Yaani maana yake unaweza ukaweka ukamwaga tu, au unaweza ukachimbia chini. Maana yake itakuja italainika yenyewe, itakuja itaisha. Hii inasaidia sana kumziwia mbaya kuingia kwenye eneo lako, na ndio maana hata wanachezesha mazingaombwe wale watu wa magic, pale ambapo wanapofanyia hayo mazingaombwe yako, ukichanganya hiyo chumvi pamoja na ubani, kile kiini macho, yani kule kukuchezesha kwako, maanake wale watu wa mazingaombwe wanacheza na macho yako na vinafanya kazi vidole vyao, mikono yao, ili kukufunika macho yako. Huwa wanakuwa wazito, hawawezi kufanya kazi hizo. Kwa hiyo hata wabaya pia huwa wanaziwiliwa kupitia ubani pamoja na chumvi. Ni moja ya tiba moja kubwa sana. Wale wengi ambao wametumia waliona maajabu makubwa. Mimi hii nimekudokezea tu. Kama una changamoto ya kusumbuliwa na hawa watu wabaya, nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255745900 600. Hawa wabaya wapo hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo popote pale ulipofanya hivyo utaona maajabu makubwa. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema.